Sasa sikiliza, umepiga kwenye mshono. Mimi na wewe kuna kitu tunafanana.
Ngoja kwanza niliweke vizuri.
Ah, subiri basi kwanza. Mimi na wewe kuna kitu tunafanana.
Ngoja kwanza.
Friji langu na mie kaa pasi. Bovu kweli kweli. Mimi si niko jikoni na kaanga chipsi. Najua huyu bwana anatoka kwenye kibunju. Anatoka kwenye gari alilofanana nalo. Siku hizi linaitwa Toyota Kamwe lile. Kafanana nalo. Anayekuja, sisi tunapokea wateja wengi wakija hapa wanasema tunataka Toyota Kamwe. Ilikuwa ni miongoni mwa sababu za msingi za kumleta. Lakini nawaahidi kwamba kwa sababu nipo nitamshauri na huyu bwana hajui magari.
Kaka sikiliza.
Wewe gari unabadilisha. Hatuwezi kuwa na balozi anaendesha gari ukiweka mafuta ya mtumishi mwaka uongeze tena mafuta.
Wewe ni balozi kama mimi. Bosi wangu Troni, nafikiri hii fedhea umesikia na imeniumiza kuambiwa mbele ya waandishi kwamba naendesha gari ya hovyo.
Gari huna. Toyota Kamwe, gari huna kaka.
Nikwambie ndugu yangu Sabaha, nimefurahi sana kwa swali lako ambalo kimsingi ni kama shoti umepiga na umeipiga siku husika.
Kapiga penyewe.
Bosi yuko hapa hapa. Nimefurahi kwa swali lako. Lakini la pili, najua umeniuliza hilo kwa sababu ya choko choko, unataka kufanya comparison kwamba hali unaendesha Toyota Kamwe, mwenzako ana, ndugu yangu, ile ni pilipili hoho. Sisi tunajua magari, ile ni pilipili hoho. Ile gari ni pilipili hoho ambayo anaijua huyo.
Ipi sasa?
Ni pilipili hoho, haina value.
Sababu unajua hiyo hoho. Ni hoho.
Kwa kuwa umenishambulia mbele ya bosi, bosi atasawazisha hili jambo. Na siku nikikabidhiwa chuma nitawaita mfanye comparison, mkagoogle ile pilipili hoho bei yake na hicho chuma nitakachokuwa naendesha mimi.
Tutaitana kama leo.
Mimi hapa katikati hapa nimejitafuta, nilikuwa najitafuta. Sasa safari hii nishajipata. Kwa hiyo chuma kitabadilika muda, lakini imeniuma.
Jikaze.
Najitetea lakini imeniuma. Kwa nini uulize swala la gari yangu?
Jikaze. Jikaze. Queen mpe pole tena. Mpe pole tena, labda ya Queen anaweza akasikia.
Pole.
Pole hali. Jamani, tunawashukuru sana kwa muda wenu. Asanteni sana. I hope na nyinyi kama wanahabari wenzetu mtakuwa mabalozi wetu wazuri huko nje ambako mnaenda kwa ajili ya kufikisha huu ujumbe. Na mtaagiza.
Sifuri nyingine mbele hapo.
Kwani hatuna mpango maalum wa waandishi?
Itabidi tuwe nao.
Tunajadili mpango, kusema ukweli sisi ni washawishi wazuri. Kwa hiyo tutaongea na tajiri tuone waandishi wa habari na wao wanafanyaje ili angalau wawe kwenye magari ambayo ni economy. Kazi ziwe rahisi. Usio ukawa unafanya kazi siku zote unaonekana chombo kikubwa alafu upo tu oya oya. Yaani jamani tuwaini basi press ndo na request hapa, haifai namna hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Tony Motors, asanteni kwa kutusikiliza. Msisite na nyinyi kutuwasilishia maswali endapo mtaulizwa kwa niaba yetu huko, na sisi tutayajibu kwa ufanisi wa hali ya juu. Otherwise, thank you very much for your time. Nimeshangaa. We mpige mtama huyo mtu. Au niache mimi nimlambe ngwara, wewe utazima usoni. Unaonaje?
Tulia.
Maliza.
Eh bana, sio tu Abu Twalib Mshery ambaye ameagiza gari hapa Troni Motors. Wachezaji wengi, kimention wachache hapa, Kibwana Shomari kachukua ndinga hapa, Mudathir Yahya Bas kachukua ndinga hapa, Farid Musa kachukua, wachezaji wengi, Clement bilioni 5 yenyewe imeagiza gari hapa, yupo naye hapa, kachukua gari pia hapa.
Kaka mtaje na Saaduni. Na Saaduni. Mtaje Saaduni, Nasoro Saaduni.
Kwa hiyo wachezaji wengi, kwa sababu hao wachezaji ni marafiki zetu, na kama ni marafiki zetu huwezi kumpeleka mtu eneo ambalo kesho na kesho kutwa unataka umuoji anakununia kwamba umenipeleka sehemu ambayo nimeagiza gari au nimenunua gari, gari ina shida.
Analalamika.
Kwa hiyo tunahakikisha marafiki zetu tunawaleta kwenye sehemu sahihi. Sasa swali lako umesema kwamba tayari kwa baadhi ya wachezaji Valentine imeanza, imependeza.
Imependeza.
Kijana unafuatilia sana mambo ya watu. Yule mtu sasa ndio nilisema mimi, unajua shida yangu friji ni bovu, haligandishi kabisa.
Kama pasi ukichomoa kwenye umeme yayo
Ukiacha niongee sana nitaongea vitu vingi. Moja katika zawadi ambayo nimemuandalia kwenye jambo lake ambalo silisemi,
yule
tutampelekea. Of course kuna magari makubwa kubwa, lakini tunajua tukiwapelekea hii gari gani, na kifunguo muda mrefu anachanganya gari gani hii itawafaa kwa shughuli za familia, mtoto aende pale na nini, sokoni na nini, tutawapelekea.
Mazda Verisa sokoni nini, yes.
Usijisikie vibaya hata ni kwamba gari yako ni ya kuelekea sokoni, ni maisha. Yaani usijisikie unyonge, utafika huko na wewe.
Utafika huku. Huku utafika.
Kwa hiyo wachezaji wote, marafiki zetu wote ambao tupo nao kwenye football, tafadhali sana, kama unataka gari, njoo Troni Motors. Na njoo wakati huu wa Valentine ili uweze kupata punguzo la 15% uweze kumiliki gari.
La hiyo 15%.
Kwa hii ni ofa ambayo na sisi tutakuwa tunawaambia marafiki zetu wote waje hapa kununua magari.
Na kwanza hatuwezi kukimbia, tuna uhakika na tunachokifanya, na sio wachezaji wa mpira wa miguu tu. Hata waigizaji, wasanii wa Bongo Movie ambao wako chini ya Queen. Pole, nimekuumiza.
Yaani nimejizuia. Unajua wewe unanichokonoa mpaka niseme. Jamani, kimsingi ni kwamba tunawaleta kuagiza magari kwenye ofisi kama hii. Sio kwenye frame
Kwenye uchochoro, elewa uchochoro.
futi 2, yani frame futi 2 gari na yenyewe inaagizwaje hapa? Mnabanana wewe na bosi mnapita ofisi kama hivi. Je, nikishai wanaelewa? Na kuonaga unaenda sana.
Sio mnaenda kusainia mkataba benki.
Haiwezekani. Ofisi kama hivi, mavio, AC na nini, unakuja unakaa, una enjoy, unaagiza gari lako. Sio unakwenda kuagiza gari kichochoroni.
Umejificha.
Unajificha, unaagiza gari, unatoka sehemu ya kuagiza gari, jasho la kumiminika vipi? Njoo Troni Motors, eneo sahihi na salama la kuagiza gari lako. Swali lingine uliza. Sasa je, nitauliza mwenyewe. Swali la pili kama lipo.
Ni umwe. Kwani kule ndani kidogo nikakuonyeshe ng'ombe anawika. Asubuhi anawaamsha watu.